Trump atamka rasmi kwamba Marekani itawahamisha Wapalestina na itaitwaa na kuimiliki Gaza. Rais wa Marekani Donald Trump ametangaza hadharani kwamba Marekani itachukua udhibiti wa ukanda wa Gaza na kulijenga upya eneo hilo lililoharibiwa na vita na kuandaa fursa za kiuchumi kwa wakazi wake wa baadaye. Na alipoulizwa kama atapeleka huko wanajeshi wa Marekani, Trump ameapa kufanya kitakachowalazimu. Trump ametoa matamshi hayo mbele ya waandishi wa habari kufuatia mkutano wake na waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni wa Israeli Benjamin Netanyahu katika ikulu ya White House. Rais wa Marekani amerudia kauli yake kwamba inapaswa Wapalestina wapewe makazi ya kudumu mahali pengine, na akaongeza kuwa Marekani itatwaa Gaza na kuongoza juhudi za kuondoa uharibifu ulioachwa na miezi 15 ya vita vilivyoanzishwa na Israeli dhidi ya eneo hilo. Alipotakiwa na waandishi wa habari afafanue anamaanisha nini hasa kwa anaposema kuchukua mamlaka, kiongozi huyo wa Marekani alisema ni kuwa na umiliki wa muda mrefu ambao amedai eti utaleta utulivu mkubwa katika Mashariki ya Kati nzima. Trump ameendelea kueleza, kila mtu ambaye nimezungumza naye analipenda wazo la Marekani la kukimiliki kipande kile cha ardhi, kukiendeleza na kubuni maelfu ya ajira. Katika mkutano huo na waandishi wa habari akiwa pamoja na Netanyahu, rais huyo wa Marekani hakufuta uwezekano wa kupeleka wanajeshi wa nchi hiyo huko Gaza kwa ajili ya kufanikisha mpango wake aliouita kuwa ni wa maendeleo wa Gaza. Anasema, tutafanya kile kitakacholazimu, ikiwa ni lazima tutafanya hivyo. Tunakwenda kuchukua mamlaka ya mahali pale, ametamka bila ya aibu kiongozi huyo. Na alipoulizwa ni nani watakaokwenda kukaa kwenye ukanda wa Gaza mara tu baada ya Marekani kuitwaa na kuijenga upya, na kama Wapalestina wenyewe wataweza kurejea, Trump alijibu kuwa dunia nzima na wawakilishi kutoka duniani kote watakwenda kuishi huko, na kuongeza kuwa ataligeuza eneo hilo kuwa ukanda wa pwani wa Mashariki ya Kati wa burudani wa wakati wa mapumziko. Vile vile, shirika la kimataifa la kutetea haki za binadamu la Amnesty International limelaani kitendo cha Marekani cha kumpokea waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni wa Israeli Benjamin Netanyahu. Tarehe 2 Februari, Netanyahu aliondoka kuelekea Marekani ili kukutana na rais wa Marekani Donald Trump na kuwa kiongozi wa kwanza wa nje kukutana na Trump tangu arejee ikulu ya White House. Amnesty International imelaani hatua hiyo ya serikali ya Marekani ya kumpokea waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu ambaye anatafutwa na mahakama ya kimataifa jinai ICC kwa tuhuma za kuhusika na uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya binadamu. Katika taarifa yake, Amnesty imesema kwa kumkaribisha Netanyahu ambaye anatafutwa na mahakama ya kimataifa ya uhalifu, Marekani inaonyesha isivyojali na kuheshimu haki na uadilifu wa kimataifa. Taarifa hiyo imeongeza kwa kusema serikali ya Joe Biden ilizikejeli juhudi zote za kimataifa za kutaka haki na uadilifu utendeke kuhusiana na Palestina, na hivi sasa kutokana na Donald Trump kushindwa kumkamata au kumchunguza Netanyahu, amemfanya mtawala wa kwanza wa kigeni kufika ikulu ya White House tangu aingie tena madarakani na kumpa mapokezi yenye hadhi maradufu. Amnesty International imesisitiza katika taarifa hiyo kwamba Marekani ina wajibu chini ya mikataba Geneva kuwashtaki au kuwafikisha mahakamani wale wanaotuhumiwa kufanya uhalifu wa kivita. Vilevile, waziri wa mambo ya nje wa Russia Sergei Lavrov ametahadharisha kuwa sera ya Marekani ya Marekani kwanza ina mfanano wa kutatanisha na kauli mbiu Ujerumani iko juu ya wote iliyotumiwa na Wanazi kuthibitisha ukuu na kuwa bora kitaifa kuliko wengine. Katika andiko lake lililochapishwa kwenye toleo la Jumanne la jarida la Russia in Global Affairs, Lavrov amesema mtazamo huo wa Washington unadhoofisha hati ya Umoja wa Mataifa na utaratibu wa kimataifa wa baada ya vita uliojengwa juu ya usawa wa mamlaka ya kujitawala. Waziri wa mambo ya nje wa Russia amebainisha kuwa msingi huo uliambatanishwa kwenye mikataba ya Yalta na Potsdam iliyosainiwa mwaka 1945 na shirikisho la Kisovieti la Urusi USSR, Marekani na Uingereza kutengeneza mfumo wa kisasa wa kimataifa. Hata hivyo, Lavrov amesema baada ya utawala wa rais wa Marekani Donald Trump kurejea madarakani, tafsiri ya Washington kuhusu michakato ya kimataifa ya tangu vita vya pili vya dunia imechukua mwelekeo mpya. Anasema Marekani kwanza inafanana kwa sura ya kutisha na kauli mbiu ya Hitler ya Ujerumani iko juu ya wote. Ametanabaisha Lavrov na kuongeza kuwa mbinu inayofuata mwelekeo wa amani kwa kutumia nguvu inaweza kuwa pigo la mwisho kwa diplomasia. Waziri wa mambo ya nje wa Russia amebainisha katika andiko lake hilo kuwa aina hizo za kauli na miundo ya kiitikadi haionyeshi heshima hata kidogo kwa wajibu wa kisheria wa kimataifa iliyonao Washington kwa hati ya Umoja wa Mataifa. Itakumbukwa kuwa mnamo Januari 20 na mara baada ya kuapishwa kwa Rais Trump alitoa waraka unaoelezea sera ya biashara ya Marekani kwanza kama sehemu muhimu kwa usalama wa taifa, Hati hiyo iliashiria kwamba ataendeleza sera za biashara zilizoanzishwa wakati wa muhula wake wa kwanza, akiweka kipaumbele kwa uchumi wa Marekani. Wakati hayo yakiendelea, nikwambie Hamas, Jihadul Islam, wabunge wa Marekani wamepinga na kulaani matamshi ya Trump kuipora Gaza. Matamshi ya Rais Donald Trump wa Marekani kwamba nchi hiyo itawahamisha Wapalestina wa ukanda wa Gaza na kulitwaa na kulimiliki eneo hilo la Palestina yamelaaniwa na kukosolewa vikali ndani na nje ya Marekani. Harakati ya Mukawama wa Kiislamu ya Palestina Hamas kupitia msemaji wake Sami Abu Zuhri imetoa taarifa na kueleza, tunaichukulia kuwa ni kama kichocheo cha kuleta machafuko na mvutano katika eneo. Watu wetu kwenye ukanda wa Gaza hawataruhusu mipango hii kupita. Taarifa hiyo imeongeza kwa kusema, kinachotakiwa ni kukomesha uchokozi na uvamizi dhidi ya watu wetu, sio kuwafukuza katika ardhi yao. Afisa mwandamizi wa Hamas Izzat al-Rishq naye pia amelaani matamshi ya hivi punde yaliyotolewa na Trump kuhusu Gaza na akasema, watu wetu huko Gaza wamezuia mipango ya kuondolewa na kuhamishwa chini ya mashambulizi ya mabomu kwa zaidi ya miezi 15. Wamekita mzizi katika ardhi yao na hawatakubali njama zozote zinazolenga kuwang'oa katika nchi yao. Harakati ya Jihadul Islam ya Palestina nayo pia imetoa mjibizo kwa kauli ya rais wa Marekani ikisema miezi 15 ya uvamizi wa Israeli dhidi ya Gaza na tani 80,000 za makombora na mabomu ya Marekani haziwezi kuwaondoa watu wa Gaza katika ardhi yao. Vile vile, Saudia imepingana na Trump, inasema msimamo wake kuhusu Palestina ni thabiti na hauwezi kubadilika. Wizara ya mambo ya nje ya Saudi Arabia imesisitiza kuwa msimamo wa nchi hiyo kuhusu swala la kuundwa nchi huru ya Palestina ni thabiti kwa msingi na hauwezi kubadilika. Ikumbuke kuwa rais wa Marekani Donald Trump amedai katika mkutano na mazungumzo aliyofanya na waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni wa Israeli Benjamin Netanyahu usiku wa kuamkia leo kwamba Saudi Arabia haitaki kuanzishwa nchi huru ya Palestina. Hata hivyo, wizara ya mambo ya nje ya Saudia imetoa taarifa mapema Jumatano na kueleza kuwa mrithi wa kiti cha ufalme wa Saudia Mohammed bin Salman amesisitiza wazi msimamo thabiti wa nchi hiyo kuhusu kuundwa nchi huru ya Palestina na kwamba msimamo huo hauwezi kupotoshwa kwa hali yoyote ile. Shukrani kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Show, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.